Hivyo ndivyo ilivyokuwa shemeji, pole sana na najua unaumia.
Naumia na nini? Acha shobo, nina hasira zangu sasa hivi, pole utanipaga baadaye. Ila mimi nachojua, mama yangu hajafa. Afunikwe tu, muwekeni vizuri, kesho nitakuja kumkagua mwili wake kwa umakini. Nachotaka kuwaomba nyie, muangalie mwili wa mama yangu tu, hilo ndo nimewaomba. Asitokee ng'ombe yoyote hata wa kusema afanywe sijui nini. Alivyokufa ndivyo aachwe hapo hapo alipofia, mumuache hapo hapo mpaka masaa 6 yapite.
We unaongea kama nani? Eh? Huyo ni mke wangu, mimi ndo wa kuamua mke wangu nimpeleke wapi. Wewe ni mtoto tu, mimi ni mume wake, na mimi ndo nilikuwa nakaa naye, sio kuweka sheria zako tu bila kujali misingi ya kisheria wala kidini yoyote kuhusu ndoa.
Kwa taarifa yako, wewe ni kama shemeji yangu tu, mimi sijawahi kukukubali. Kwa hiyo shemeji baba, nisikilize kwa makini na nukuu nilivyosema, mwili wa mama naomba ulindwe na usiguswe mpaka masaa 6 yapite. Wewe jifanye mume sana, mume wa dunia. Sasa hivi ndo wajifanye na uchungu naye, wewe ulimwacha ndani ukasaidia tumbo lako. Sasa hivi ndo wajifanya na uchungu umekushika. Sasa mimi nishamaliza, wewe si mwanaume, nenda kamtoe pale.
Yule ni mke wangu, nina haki naye, nina haki na kila kitu cha kwake, nina mamlaka ya kufanya chochote, maana sheria inanilinda. Nampenda mke wangu, wewe ni mtoto tu.
Mtoto wichi, mtoto huu, eti mtoto. Maneno yangu yatoka amevaa pempasi. Kwa hiyo kama unampenda ndo nini? Kwa mfano kuweka weupe kama chini ya unyayo. Naongea mbele za watu tena, usitake niseme vitu vingine. Eti unampenda mama yangu kwa uchafu wako unaofanya kila siku. Nitauanika sasa hivi watu wausikie, sio shida zangu. Kama watamani nikiwashe niambie, nilopoke niondoke. Nadhani nimeeleweka, naenda nitarudi.
Jamani, kama anavyotaka Bambush, hakuna kuacha mtu salama. Atakayegoma kumsujudia Bambush auawe pale pale, hakuna kuogopa. Yeye ndio jeshi letu la nguvu. Bambush atukuzwe.
Wakati ndo huu, tutamsubiri hapa hapa. Nadhani mnasikia kelele kwa mbali.
Kwani tunapigana kwenye mambo yetu ya kawaida?
Pigana unavyoona wewe, ukipigana utashinda, maana tupo hapa kwa ajili ya kushinda, na mnajua kabisa tukishindwa hapa ina maana ndo Bambush atakuwa kiongozi wa hapa kijijini na atatawala kama anavyotawala wafuasi wengine wa kishetani huko mijini.
Na imani hii vita tutaishinda.
Lakini baba yako yuko wapi? Na nataka nikuulize kitu kuhusiana na baba yako.
Kitu gani?
Wewe unajua jina langu halisi?
Jina lako halisi? Kwani una jina?
Ina maana hajui jina langu. Sasa hapa nimeanza kuelewa kitu. Na babako alienda kwa miungu kuwatukana?
Ndiyo alienda. Na nakumbuka walimpoteza mwili, ila mimi ndo nikajaribu kumrudisha alipofika nyumbani.
Ina maana wewe ndo uliomtoa laana. Sasa hii imekaaje? Mbona shida kuelewa haya mambo yamekaaje? Na wewe baba yako unamuelewa kweli?
Kivipi yani?
Huyu hata nikimueleza hawezi kuelewa. Huenda baba yake anatumiwa na majini ndani yake. Maana kwa ninavyomshakia simshakii kama mchawi wa hapa kijijini. Maana yanayotokea ni makubwa kuliko anayofanya mchawi wa kawaida. Kwa lazima nipate mashaka, na yeye ndo mshukiwa wangu wa kwanza, maana hapa ndipo aliposema wanakaribia kufika, na ni kweli wanakaribia kufika hapa.
Umenisimamisha ili iweje? Kwa sasa hivi sipokei msamaha mpaka asubuhi. Niache na matatizo yangu, usinitafute aloni nikakuchakaza na matusi sasa hivi. Tena sio matusi, nitakupoteza kabisa. Tatizo mnaelewa vibaya. Yaani nimekusimamisha sio kwamba eti nakunyenyekea au nakuomba, ila natamani utuache tuondoke. Kwani mnatembelea miguu yangu? Yaani unanisimamisha, unaanza kuniletea habari za ajabu ajabu, mara sijui Jumongo kamuoa Zari. Mimi wewe yanihusu nini? Niache niondoke na haraka zangu.
Isho mile bojo. Unajua nini ndugu yake Bobi? Kuna kitu nimekifikiria kichwani ambacho kiko kina common sense kidogo. Nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ya bodyguard. Yaani wewe bodyguard wangu, wewe unakuwa mzee bodyguard, mzee alafu mchawi. Ushaona wapi bodyguard wa kichawi? Nataka wewe wa kwanza.
Eti mzee mchawi kwa uzeekani na mvi kwenye fizi. Sitaki kusikia chochote.
Kama unataka nikuongezee kitu kingine cha kukutesa niambie, nina matatizo. Usitaki kuchukua mzigo wa mtu ambao haukuhusu. Tena unikome kunisimamisha nayo suti yako kama marehemu mpya aliyepata ajali ya kupaliwa na nguvu za kiume kwa tendo la ndoa. Sio, nielewa? Kuniambia mambo yako ajabu ajabu. Mimi sio level yako. Utajiri ulionao wewe ni sawa na uchafu kwangu. Mimi nina utajiri, wewe kenge wa Kituruki, mpaka najiuliza niweke wapi. He? Au kwa kuwa unaona hapa nipo kijijini, unaona kama ndezo, unaona kama mnazo. Usitake kujua watu ambao hawataki kujulikana, utaumia bwana mdogo. Kwa stage aliyofikia ukijana, nikiongea tena nitarogwa. Na mpaka hapa nilipofikia na ubilionea wangu, najua kabisa ukirogwa kidogo kitakatifu kikakukaa vizuri, akinaga hata operation hospitali. Acha ni mute.
Mwenyekiti, yeye hajafika mbali, kawambia sio alivyotaka kumwambia, moja mwambia au unamuogopa? Unafiki hautokufikisha popote, utaolewa. Hey, bwana we, kwa ndoa gani ya mkeka ya ukumbini? Ujue mwenyekiti, mimi sio kwamba ninakudharau, ila nataka tu nikwambie shobo sio nzuri, utakuja kuaibika wewe. Umeongea sana hapa. Oh, sijui Yombo, sijui mnamuogopa, sijui nini. Kafika hapo mdomo fyu umeuficha kwenye makwapa. Acha shobo, acha shobo, mdomo wote umeyuka. Mwenyekiti, punguza shobo. Komba, jiheshimu. Sitaki kesi na wewe tuanze kuhangaishana asubuhi kwenye maofisi. Kuanza kushtaki hapa. Sitaki, kumbuka unaongea na nani. Ha, wapi we, huna lolote bwana we. Yamekushuka, tafuta kahawa ushushe pressure. Yule baba mwenye suti kama MC wa msibani, mwambie anyamaze. Katoa mbovu pale sana wakati nimekaa pale, katoa mitusi, katoa minamba. Yani mpaka bika inakuleta mimi jambazi. Sasa we kamkanye. Kamkanye tu, sitaongea tena. Ukisikia yani ukisikia lolote jua kuna mtu huko hana mkono. Ukisikia tu yowe jua mtu hana mkono. Oho. Mambo vipi brother?
Salama. Natumai tumeenda sawa na tulivyopanga. Umekuja na advance?
Ndiyo ninayo.
Ehe, kazi ni ipi?
Kazi naotaka kukupa, nataka umchunguze mtu ambaye nitakupa picha yake. Kasababisha kifo cha dada yangu. Nataka kupata ushahidi.
Yaani kumbe kazi yote hii ni ya ushahidi na sio kuua.
Brother, yeye mwenyewe ni muuaji. Wewe fanya kazi nilokuambia. Nikipata huo ushahidi, basi jua hata swala la kumuua litakuwa mikononi mwako.
Mkuu, leo naomba niulize. Ni muda mrefu sana tunamfuatilia huyu kijana anapoenda shule, akirudi, huniambii ni kwa nini? Natamani kujua.
Huyu ni mwanangu wa kwanza na anahangaika kutafuta muuaji dadake.
Mwanao wa kwanza? Kumbe ni mwanao. Sasa umsaidie.
Hapana, sitaki ajue. Sitaki ajue kama nipo hai, ila hakikisha unatuma vijana watatu ambao watakuwa wanamwangalia kila anapoenda kwa ajili ya ulinzi. Mimi sielewani na mamake.
Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu mgeni wako kutoka Nigeria? Kesho ndo anafika. Naona mchana atakuwa huku au jioni, maana ataondoka na ndege ya kwanza.
Sawa, wewe simamia yote hayo.
Dadangu, mbona umeniita usiku? Mimi nimekuita hapa sina mambo mengi. Nimekuita tu hapa kuuliza maswali kadhaa. Najua wewe ni mdogo wangu na hatuelewani kibiashara, ila aliyekufa ni mtoto wako pia, na alikuwa anakupenda kama mama yake. Nataka tu niwaulize, nyie ndo mlihusika hata kwa bahati mbaya? Nijuzeni tu, mimi sitafanya chochote, ile madi nijue tu aliyehusika na kifo cha mwanangu ni nani. Dada, najua kabisa kwamba sisi tuna upinzani kibiashara, ila kwenye hili hatujahusika na chochote tena, mpaka mwenzangu kaamua mpaka kutoa vijana wakajaribu kutafuta ushahidi ili wajue nani kahusika, kwa sababu uhasama tulionao na vita iliyopo kati yetu isije ikaongezeka kwa sababu ya mtoto. Sisi hatujahusika. Sasa kama sio nyie, ni nani kafanya haya? Maana mfanyakazi wangu anasema kapata fununu kwamba inasemekana mwanangu alitekwa kipindi kashuka airport, ndo asubuhi kapatikana kauawa. Sijui nani kafanya hivi. Tutampata tu dada, acha tuendelee kusubiri.
Umefanya nini Malik? Umefanya nini? Umeenda kumuua mama yake, ndo kipi umefanya? Unajitaka kweli? Kumbuka ulimfanyia hivi kwa mke wake miaka ya zamani, ila hakusema kitu, akaendelea na maisha yake. Sasa amehamia kwingine, umeenda kumfuata na kwenda kumuua mama yake ambaye ndo kwenye macho ya watu inaonekana ndo mzazi aliyemleta duniani. Sasa kipi kitafuata? Umekosea sana Malik, unatumia nguvu zako vibaya. Najisikia aibu sana kuwa na mtoto kama wewe.
Habari zenu waungwana.
We ni nani?
Mgagani, punguza shobo, utanijua tu. Sasa hapa mpango wangu wa kuweka wanakijiji sehemu moja na nyie wenye nguvu kukaa sehemu moja, mtajua muda si mrefu.
Haujanijibu swali langu. Wewe ni nani na unajiamini vipi kuja mbele yangu? Unajua mimi ni nani? Sasa potea, nenda kawaambia na kijiji wenzako. Nakuja sasa hivi na kutuma wewe, nenda kawape taarifa kwamba tunakuja, na asiyekubali Bambushi ni Mungu wake anakufa.
Una uhakika na unachokisema? Hivi nikuulize swali. Unakumbuka ulichokifanya kwa Samila kabla Bambushi hajaingia kwenye hekalu lake na kukuta Samila kafa?
Samila? Mbona Samila ni mke wa... Na imekuwaje hii story huwa anaijua na ni story ya miaka 200 iliyopita?